Wakati mwingine tunaaminishana baadhi ya vitu kielimu kwa makosa, na fikra hizi zimeletwa na baadhi ya watu. Neno karrama llahu wajha maana yake Allah autukuze siku ya Kiyama uso wake, kwa sababu hajawahi kuabudia sanamu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ndani ya kaima, orodha ya masahaba, wako wengi ambao hawakuwahi kusujudia sanamu, lakini yo karrama llahu wajha kwa hao walioamua kumtukuza Imamu Ali katika levo hiyo, walikuja na kauli hiyo na sisi ikatuingia. Hao ni watu ambao wao wana kasumba hiyo kwa Imamu Ali, lakini kwa mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwanza hili ni makosa. Hili ni kwamba tutaje wote radhiyallahu anhu kasoro yeye peke, na ingewezekana kwa uzito wa neno hili basi wa kwanza angepewa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad, ndio mtu wa kwanza ambaye hajawahi kuabudia sanamu, kusujudia sanamu, lakini hajawahi kuambiwa karramallahu wajha. Masahaba wote radhiyallahu anhu. Hizi ni kasumba za watu fulani ambao nao wanajinasibisha na ufuasi bora wa Imamu Ali. Kiswahili changu utakuwa nakielewa? Kwa hiyo kwanza hilo ni makosa. Radhiyallahu anhu maana yake nini? Mwenyezi Mungu amuie radhi bwana huyo. Ni dua hiyo, hata wewe tunaweza tukasema au rahmatullahi alai au rahimahullahu ta'ala rahmatan wa. Hizi ni dua. Umenifahamu bwana? Haina mtu maalumu. Hata we mbugila mbugila mmoja unaweza ukaambiwa radhiyallahu, sio nawe pia tunakuombea dua. Sasa ukisikia mtu anataja Muharram radhiyallahu, sema ah, unaona sasa ushirikina huu. Ah, hiyo dua, kwani unavyojua neno hilo maana yake nini? Radhiyallahu anhu, sahaba mkubwa mkubwa, sio maana yake. Radhiyallahu anhu maana yake twamuomba Mwenyezi Mungu amuiradhi bwana huyo, ni dua tu. Isipokuwa mazoea, neno hili anatamkiwa sahaba ama tabi'i ama tabi'i tabi'in ama aimmatul kibar, aimmatul madhahib, sio sahaba peke yake, mpaka matabi.